Hi guys, mimi naitwa Shemtoi aka Chizi Kinyeshi. Kabla tujaendelea mbele, nilitaka nisemeje vile? Ehe, nimekumbuka. Kwanza nawashukuru sana wadau kwa kusapoti kazi yetu hii mpya ya kizazi cha Hamdala Kiuno. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja, kwamba hii ni comedy. Kuna watu wanakuja kuchukulia vitu vya serious hapa. Hii ni comedy, tupo hapa kwa ajili ya kucheka. Kama unataka mafunzo, nenda darasani au tafuta katuni zinazoelimisha. Hizi ni kwa sababu ya kuchekesha, kutoa stress tu basi. Ni hayo tu, tuendelee kucheka.
Dogo, umefunga mlango kwa ndani, naomba ufungue utoke nje mwenyewe kabla sijaingia humo ndani. Nikiingia humo ndani kinyabumbu, nakwambia nitakufanya kitu kibaya.
I waiting for that moment, brother. Welcome to the kasri ya kinyeshi. Kama kweli unajikubali we komando, vunja tu mlango uingie, ila mimi siwezi kukufungulia.
Dogo, fungua mlango ujue wewe.
Sifungui Warda.
Mimi Warda, mimi vunja ngumi.
We vunja tu na ujiandae kupaka kinyeshi.
Kunyangishi, wewe unajikuta nani?
Pilato, nisogelee hapa nikupake nya mimi.
Bwana mdogo, sasa hivi nimechafukwa. Tena nimechafukwa kweli kweli, sisikii lolote lile. Utanipaka kinyesi hadi kwenye macho, lakini nakwambia hapa utatoka, na hutoki kirahisi rahisi, unatoka huku unatembelea vidole.
This will be a wonderful tournament. Yani yatakuwa ni maonyesho ambayo hayajawahi kutokea. Hata American Got Talent ikashome. Sasa mimi nakwambiaje mkubwa, leo humu itajulikana nani katili kupitiliza.
Yaani kwanza unajua mimi sielewi ni kitu gani ambacho kinakufanya ujikubali kwa namna hiyo bwana mdogo. Yaani unajikubali kupitiliza, alafu mtu mwenyewe nikikuangalia kabeyubeyu kafankila mpanga, huna nguvu zozote zile za kupambana na majitu makatili kama mimi. Nitizame usoni, sura yangu ilivyokomaa, naweza ngakufanya kitu kibaya chochote kile.
What are you waiting for? Go on. Fanya unachotaka kunifanya. Mimi zako siogopi mtu, haijalishi wewe shula imekomaa. Wewe kwangu mimi mtu yoyote yule aliyekomaa shula kwangu ashura tu. Wewe ashura tu.
Ashura mwenyewe
Usimwite mkuu wetu Ashura wewe.
Sasa mnatakaje mademu?
jinga wewe. Tunataka bibi yako.
Tunataka masharubu yako.
Ah, saizi mnajifanya mna kiburi eh?
Peleka kichogo huko.
Una aibu. Kichwa kasa itimila.
Acha vitisho, mjinga wewe. Hebu vaa kwanza suruali kabla sijakufyatua miguu hapa.
Nivae suruale wakati maonyesho bado yanaendelea.
Eti maonyesho yanaendelea.
Maonyesho gani wewe?
Maonyesho ya kinyeshi.
Unarobota wewe. Unabwabwaja kiasi ambacho binadamu wa kawaida hawezi kuongea utumbo kama huo. Kwanza sijui kwa nini tu wamekuleta hapa kabla hawajakupima akili. Wewe sidhani kama unafaa kuwa hapa. Ungetakiwa uwe Mirembe kwa sababu unaonekana akili zako haziko sawa. Sasa mimi nakwambiaje, hayo maonyesho mengine ya kinyesi unayotaka kuyafanya hautayafanyia hapa. Utayafanya kwenye selo nyingine ukiwa na wafungwa wenzako.
Aende akayafanyie kwa fuvu huko.
Ataenda kuyafanyia kwa fuvu ndo atajua.
Maonyesho yanayofuata utaenda kuyafanyia kwa fuvu.
Uende ukaombe maji huko.
Fuvu akamnyoshe kwanza huyo. Mshinipangie location mademu. Mimi any site I stay. Sehemu yoyote ile naweza nikakaa, hakuna mtu wa kunipangia, hata kwenye ofisi ya mkuu.
Anaongea nini?
Ona sasa unavyopumua bwana mdogo. Yaani unaongea ushuzi. Eti nyie mmewalisha makande leo eh?
Yes mkuu. Ndio leo siku ya makande.
Makande hayo mkuu.
Ndio maana takataka eti ukakae kwenye ofisi yangu mimi. Jaribu kukaa kwenye ofisi yangu nikumalize kabisa.
Give me time brother, nipe muda. Hiyo mbona kazi rahisi tu kwangu. Siku moja utakuja kunikuta niko ofisini kwako, nimekaa kwenye kiti chako na zunguka zunguka tu, na hautakuwa na kitu cha kunifanya. Simple and clear.
Na mimi nakuahidi siku hiyo hiyo ndio itakuwa siku ambayo ndugu zako nyumbani wataimba wimbo ule wa jala jalalu jala jalalu ja, ndio bunabu hivyo tena.
Mkubwa nzima atishiwi nyau wewe Warda.
Mkuu wetu sio Warda. Wewe usimuite Warda huyo.
Sasa mnatakaje?
Jishikilie wewe.
Huyu Warda tu kwangu.
Acha dharau wewe.
Mkuu.
Takufanya kitu kibaya.
Mkuu.
Yes.
Huyo bwana mdogo sio wa kufanya naye interview. Huyo sio wa interview tena, huyo wa kutofyola kabisa makwenzi.
Nyosha mikono juu kwanza.
Ehe, tofyola kabisa.
Kunyangishi.
Ongeza bado.
Oi mie.
Hatujasikia milio.
Hatujasikia milio eh.
Leo ananyooka huyu.
Na kuamini mkuu, cheza naye. Maji kwangu, atembelee vidole huyo.
Oi.
Hii wewe na Bikachala umalaya uache sasa, ushaanza kujitongozesha kwa mkuu hivi.
Kwa nini?
Sasa kumwambia maji kwangu unamaanisha nini? Si mwambie tu amshikishe adabu huyo kaka. We mwantumu wewe. Kwa nini unapenda kujajaa kwenye kona zangu we binti? We jichanganye tu. Ipo siku nitakukata kidomo chako kirefu hicho kama kishundu cha panya. Alula, labda unikute usingizini usiku wa manane, nimelala fofofo.
Unajitia kukaa kimya uongei, si ndio? Ulizani nitaogopa kinyesi? Nimekwambia leo nimevurugwa, siko sawa kabisa, mshenzi mkubwa wewe. Wewe unajikuta nani wewe?
Eti kanajifanya ako ka prison break kakatili eti.
Kanajifanya
Usinitolee macho, unavyokaa kimya ujue ndio unanivuruga zaidi. Na kuuliza wewe unajikuta nani? Mdomo umeufyatika kwenye kishundu hauongei, si ndio?
Mi hapa najikuta Esta Blishi.
Kasanda amesanda huyo.
Huyo. Sijashanda mademu.
Muongeze. Safi, utanyoka tu.
Kunyangi, nimeshanda.
Shenzi time, barambushi mkubwa wewe. Haya, vaa vyupi utoke nje.
Apelekwe kwa fuvu huyo.
Aende kwa fuvu.
Anapelekwa kwa fuvu huyu.
Akaombe maji.
Ukauponze huko. We boka we. Boka boka, nimekuita mara tatu. Bakari Kiboga. Kumbe umenitumamie niende gerezani nikamweke dhamana mwanangu atoke gerezani ili weye upate wasaa wa kumtevyenga mke wangu, si ndio?
Hapana.
We Mwamvua hajaichapa huyo.
Ndiyo mme wangu hajaichapa, sina mahusiano na Bakari Kiboga. Mi hapa nilikuja kununua kuku. Kama asemavyo mkeo, amekuja kununua kuku.
Ala, kwa hiyo bwana Bakari Kiboga siku hizi kuku weye wawauzia chumbani kwako, si ndio? Halafu pia unaruhusu wake za watu wakuite bebi.
Mme wangu sijamuita baby.
Hata hajaniita hilo jina.
Bwana we, usinifanye mie kinda, mtu mzima na akili timamu. Kwa nini mke wangu akuite bebi tena anakwambia weye amekumisi? Na kwa nini wake za watu wauzie kuku chumbani kwako? Na kwa nini ulikuwa unaniambia mie niondoke nirudi baadaye hali ya kuwa mke wangu yuko hapa?
Mme wangu tusamehe.
Kimya weye, hebu peleka kikombe hicho nyumbani.
Sawa baba.
Kwa hiyo Bakari Kiboga umepanga kuisambaratisha familia yangu kikula nyoko namna hiyo, na katika sekta zote za upotevu pamoja na mitevyengo, si ndio?
Hapo kwa kweli sina cha kujibu zaidi ya kusema ndiyo, na nikwambie tu mzee Zumbe, una bahati. Mke wako angetuliza kinyengemulo nyengemulo ndani, asingetia kelele na kutoka nje, ningeichapa leo.
Astaghfirullahi ladhim. Hakika wewe Bakari Kiboga ni kula nyokwe la kupitiliza, na nikwambie tu ushanchokoza mie. Nitakufanyia jambo hilo ambalo halijawahi kutokea kwenye ulimwengu huu wa dunia. Shala itala.
We Zumbe, we usinitishe. Kama ni chumvi umekula nyingi, mwenyewe nimezila za kutosha. Kwa hiyo hapa tumekutana watu wazima wote, usinitishe, mi sio mtoto mdogo. Kwa hiyo kama unafanya ubwambwalu fanya, usinitishe.
Swadakta, utaiona ya mwana.
Ila kumbuka mimi nina pesa na ndo mwenye dhamana ya kumtoa mwanao gerezani.
Katika swala hili la kutaka kumjega mke wangu sitakumbuka chochote Bakari Kiboga.
Ala, sasa unakwenda wapi?
Kwa bibi yako.
Njoo tuzungumze.
Kazungumze na nyokwe we.
Fuvu, hizi taarifa sio za kwangu, ni taarifa kutoka kwa kiongozi mkuu wa magereza. Kasema hivi, huyo kijana tunakukabidhi katika hali yoyote ya maisha utakayotaka kuishi naye.
Hello. I was waiting this moment for a long time. Jamani, masela huyo mtoto. Mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka. Mtoto kautaka.
Oh, Susanna, I hope you're happy now. I see you flexing on the bar with your sponsor. Oh, Susanna, I hope you're happy now. I see you change your skin color and your hair is longer now. Bikachala, mshoshi wangu mimi mtampa Susanna.
Nini wewe?